Mamangu ndo alikuwa anakaa nini, alikuwa anakatia huyu. Ndio akanipeanga simu, ni juu hawezi jua kuchat na yeye, akanipeanga simu niingize huyu box akijifanya yeye ni like mimi ni like ni yeye anamtaka. But sasa huyu hakuingia box. Ndio akatutuma tukuje tufanye threesome tupate do.
Box hivi hivi.
Juu angeweza huyu ako anapea mamangu do.
Wacha kuongea wewe.
Esther, nani Quinta? Quinta. Hizo vitu zote unaongea ni ukweli?
Asi ni ukweli.
Kiherehere hii unakuja kutoboa nini hapa?
Ni ukweli.
Eh?
Hii mraya yote ni wewe umeleta kwa hii.
Ndio sababu hiki nilisema hata akiesi saidika hiki.
Ah, ni ukweli, ni ukweli.
Na ndio sababu ulitupwa na bwanako wewe. Sababu hiki kiherehere yako.
Asi ni sawa. Wewe uko na yeye, wewe watatu umepeleka wapi?
Esther nimekulea.
Wa bwana.
Quinta nimekulea.
Ai, wacha, madhe wacha.
Alafu unakuja kuniuliza hizo maswali mbele ya watu.
Ah, madhe wacha.
Usiniletee.
Ah ah.
Hata usiniletee.
Unakuja kuniuliza hivyo.
Hello hello guys, manze welcome to Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kwa tunafaa, mnajua kenye tunafanya guys, unajua tumetafuta Quinta manze, na unajua venye mambo ilienda airport jijini, nilisikia Quinta walienda na bwana ya Esther mwenye anaitwa Moses, sijui walienda wapi, unaelewa? So unajua before pia tuchukue hatua lazima tuende step by step, tujue kama kuna mambo Quinta anajua yenye anafaa tuambie saizi, unaelewa? Ya kwaje?
Niko poa.
Huko unapatikana but tumekungoja tu, lazima ungefika. Kuna mambo tunafaa kuongelelea, si ndio? Haya, unajua huyo ni nani kwako?
Eh. Madhe.
Huyu ni madhe. Oh, nilisikia pia ulikuwa umeolewa. Umeachana na bwana wako.
Sasa hizo story lazima mlete huku.
Ah, mimi nakuuliza tu.
Eh.
Oh, sasa so kuna mambo inaendelea na nataka sister kuuliza yeye mwenyewe.
Mlienda na Mose wapi? Cause hiyo ndio reason imefanya nikuite.
Tulichukua room.
Mlichukua room kwa nini?
Kwa nini?
Mlitoa wapi pesa?
Na si nani, si unyamaze
Ulikuwa unataka aende wapi?
Si mimi ndio nilikuwa na
uelezewe vizuri.
Ulikuwa unataka aende wapi?
Wewe ulitoa wapi pesa?
Esther.
Wewe uko na kazi.
Si unyamaze nani Quinta kuelezea vizuri.
Ako na kazi wakichukua.
Kwa nini unamuinukia na zaidi si
Kwani mama wewe ndio ulisupport waende kwa room?
Sasa unaona kiburi yenye unakuwa nayo.
ulisema Quinta aletwe akwambie ukweli. Na si amekuja.
Ah, hebu niambie.
Na si kwa nini unamuinukia saa hizi?
Acha niambie, acha niambie, ah niambie.
Unafikirianga tu ni wewe uko na pesa. Unafikirianga tu ni wewe uko na pesa.
Ngoja kwanza.
Wewe uko na kazi? Uko na kazi?
So unajiona tu uko na pesa, si ndio?
Hata Quinta alikuwa na pesa.
Ah, kuna kazi uko nayo?
Na si hata Quinta alikuwa na pesa.
Unamsupport mam, unasupport mtu aliacha ndoa yake mam.
Hebu toa doa yako kwa mkono, kwa nini kwa mdomo yako? Doa yangu ikuhusu, shughulika na yako.
Wewe sasa ulichiti mtu wako, ukaona uchukue wangu uende ukachiti na yeye pia.
Shughulika na doa yako. Eh, na nitamchukua.
So umekuwa cheater.
Anachukuliwa ni mtoto.
Bwanako akiona venye unafanya atafeel aje?
Anachukuliwa ni mtoto.
Hebu acha kuingiza maneno za bwana ya Quinta hapo.
Na labda alikuwa labda
Anachukuliwa ni mtoto.
Nyinyi wawili mnaongea msikizane.
Ha?
Sawa?
Sawa.
Alichukuliwa.
Acha kuingiza maneno ya bwana ya Quinta
Kwani ni mtoto?
Ongeeni tu muelewane.
hapo.
So, tulieni tu basi.
Ongeeni muelewane.
La. Eh, usiniletee sai.
Tuulize. Haya Quinta.
Alichukuliwa. Kwani yeye ni mtoto achukuliwe kwa mfuko twende?
Haya.
unaongea aje? Bwanako alikuwa bwanako, na kama anataka kukurundia atarundia mtu cheater kaa wewe.
Hivyo venye naongea. Aturudiani.
Unachukua bwana ya wenyewe.
Eh, huyu ndio nataka.
Ndio maana hata ulinyang'anya.
Nimekwambia wachana, wacha kuingilia maneno ya Quinta na bwanake.
Na wewe mama unamsupport kwa nini?
Ehe.
Nitamsupport sababu hata hujakuja na heshima Esther, wacha nikwambie, hata kama ulikuwa ng'ambo, kuja na heshima zako bwana, ndio hata sisi tukusikize.
Unamsupport kwa nini? Ama wewe mama, wewe ndio ulimsupport.
Unakuja umeinua mdomo.
Unamsupport mam kwa nini?
Haya.
Unaona mi napenda amani, ndio maana hata singeenda na mtu jana.
Hapana.
Shughulika na doa yako, wachana na doa yangu.
Mbona unasupport Quinta mam? Quinta mwenye
Haya, tulia tu, tulia tu tuulize Quinta maswali, si ndio? Quinta, nilisikia ulikuwa umeolewa, mkaachana na bwana yako. Bwana yako akaenda na watoto, si ndio?
Eh.
Eh. Ni ukweli?
Ni ukweli.
Eh. Haya, sasa ile siku mlienda na huyu mkaenda kwa room.
Tulichukua room sasa huyu alimfukuza.
mlichukua room kitu gani wewe?
Ngoja tu, ngoja tu.
Hebu Esther nyamaza
Esther tulia.
Hey.
uelezewe.
Mlichukua room, si ndio?
Eh.
Haya. Unajua babako?
Simjui. Hajai niambia na yeye babangu ni nani. Eh.
So mko na baba different. Oh, sawa.
Wewe na yeye maneno ya babako inakuhusu nini?
Nilikuwa nataka nijue.
Si ni ukweli?
Eh? Maneno ya babako inakuhusu nini?
Sana si ni ukweli? Kwanza mimi nataka kujua babangu.
Mimi sitaki, okay,
Unataka kujua ufanye nini?
Sawa.
Nataka kujua ufanye nini?
sitaki kuelewa mambo zenye mnaongea.
Hebu Esther nyamaza.
Hebu wewe niambie.
Anataka kujua babake amfanye nini?
Niambie mlienda kwa room kufanya nini?
Inakuhusu nini na babako?
Kwani nini tulikuwa, kwani sisi ni watoto?
Sawa.
Hiyo maneno ya nani ya Moses na Esther
Sawa.
Sisi ni watoto.
inakuhusu nini na babako? Babako amekujia wapi hapo Quinta?
Tuonyeshe babangu, tuonyeshe kila mtu baba yake.
Nikuonyeshe ufanye nini?
Kila mtu aende kwa baba yake.
Ufanye nini?
Okay, mam, juu ulikuwa una support ndoa ya hawa wawili.
Sawa, Quinta.
So walioana lini ama ni wanaoana?
Hii familia imejaa tu umalaya umalaya, hakuna kitu kingine.
Hebu acha nikwambie Esther, nilikwambia unyamaze uambiwe ukweli.
Sasa
Lakini
Acha.
nitanyamaza aje mam?
nyamaza na kiherehere
Nitanyamaza
Muongee moja moja.
yako.
aje?
Malaya. Nani si ungenyamaza nani aive?
Nitanyamaza aje? Wewe una support.
Nanyamaza nini?
Nyamaza. Si umeita Quinta aongee ukweli.
Haya. Eh, wacha Quinta aongee.
Si umeita Quinta au si mmetafuta Quinta ndiye aongee ukweli.
Sawa, acha
Eh, wacha sasa
Na si unyamaze
niambie.
Nyinyi hata
Quinta aongee
tupee Quinta.
mtapea mama yenu pressure.
ukweli.
Nyinyi hata sijui mnafikiria aje.
Si upatie nani Quinta nafasi
Unaachwa.
Acha ni
aongee.
Mtapea hata mama yenu pressure.
sasa hivi.
Si upatie nani ya nafasi aongee.
Ah.
Quinta.
Si wacha kuelezea ukweli.
Acha atuelezee ukweli. Si ndio? Mlikuwa mmeplani kuoana na Moses.
Haikuwa doa.
Ilikuwa nini?
Juu before tulale tuanze kulala na hawa tufanye threesome. Nani mamangu ndo alikuwa anataka kukatia huyu.
Moses.
Eh, alikuwa amenipea simu yake ni chat na yeye tuone kama ataingia box.
Tulieni.
Akataka kuingia box.
Imefika hapo Quinta. Imefika hapo Quinta.
Akataka kuja.
Na si ni ukweli?
So
Si mmesema ni tukuje tuongee ukweli ama?
Ndio sababu kiherehere hii ulichukua na bwanako wewe.
Hii kitu inaisha leo. Hii kitu yote inaisha leo. Mimi sitaki umalaya.
Na wewe unanyamaza hapa nini? Ni kama uko mzuri sana.
Hebu nani asa nyamaza pale wewe na wewe acha kiherehere yako.
Wewe ni mzuri sana.
Nimekwambia hii ni kazi ya
Unanyamaza.
Hata wewe nyamaza.
shetani. Nimekwambia kutoka tukue airport.
Hebu hiki kiongee ukweli kitoto.
Kutoka tukue airport nimekwambia.
Tupea Quinta.
Eh?
Quinta kuna kitu anajua bro. Acha tumpee Quinta time aongee.
Eh.
Wacha ukweli iongewe.
Na ndio sababu naambia Esther nyamaze.
Lakini hapana, lakini lazima wife yangu
Wewe unanyamaza
Leo ukweli
ajue.
nini?
inajulikana.
Aya, tulieni basi, tulieni sasa.
Lazima wife yangu ajue hii ni kazi ya shetani.
Ala.
Aya, Quinta ongea.
Venye nimesema, na mamangu ndio alikuwa anataka huyu.
Hey, hey.
Mama yako alikuwa anataka huyu.
Eh, alikuwa amenipea simu ndio nikati ndio ile
Tulia, tulia.
Usinifanye ni
Tulia.
zile message ulikuwa unaona
overreact wewe.
Madhe tulia.
unafikiria ni mamangu, si
Eh?
Tulia, tulia, tulia.
mamangu alikuwa anakutext. Ni mimi.
Tulia, tulia.
Eh, Esther nyamaza hata wewe.
Hapana, nilikuwa nimewatafutia bwana, nilikuwa nimewatafutia bwana.
Nini? Nini
Nyamaza na wewe tulia,
Nyinyi wote.
bwana nini? Hebu
ni nini?
Sinyamaze nini?
nyamaza wewe.
Tulia.
Ninyamaze nini?
Wewe na hivi nyamaza.
Nilikuwa nimewatafutia.
Quinta ongee.
Kitu mzuri upiganiwa.
Quinta hata ongea.
Unaona bwanako ni mzuri.
Hapana.
Kitu mzuri upiganiwa.
Quinta hata ongea sababu yenyu.
Aya.
Hamtani mimi mali story imefika.
Aya, tulia, tulia.
Si wache
Hai,
Aya.
Esther Quinta ongee.
hapana.
Aya, wacha Quinta atuelezee.
Eh, mpatie nafasi.
Na kama hamtaki, kama mimi naweza enda by the way, si lazima nisinde hapa nikibishana na nyinyi.
Aya, nimtulie aeleze, mtu asiingililie. Sawa?
Mmeniita nifanye nini basi?
Aya, endelea. Anza.
Si mnataka ukweli?
Aya, anza sasa tuambie hiyo story venye ilikuwa.
Before tuanze threesome.
Mtu asiongee.
Mamangu ndo alikuwa anakaa nini, alikuwa anakatia huyu. Ndio akanipeanga simu ni juu hawezi jua kuchat na yeye, akanipeanga simu niingize huyu box akijifanya yeye ni like mimi ni like ni yeye anamtaka. But sasa huyu hakuingia box. Ndio akatutuma tukuje tufanye threesome tupate do.
Unaona? Siingiangi box hivi hivi.
Juu angeweza huyu hakuwa anapea mamangu do.
Wacha kuongea wewe.
Esther, nani Quinta? Quinta. Hizo vitu zote unaongea ni ukweli?
Asi ni ukweli.
Kiherehere hii unakuja kutoboa nini hapa?
Ni ukweli.
Eh?
Hii mraya yote ni wewe umeleta kwa hii.
Ndio sababu hiki nilisema hata akiesi saidika hiki.
Ah ah, ni ukweli, ni ukweli.
Na ndio sababu ulitupwa na bwanako wewe. Sababu hiki kiherehere yako.
Asi ni sawa. Wewe uko na yeye, wewe watatu umepeleka wapi?
Esther nimekulea.
Wa bwana.
Quinta
Kai wacha,
Ah,
nimekulea.
madhe wacha.
Alafu unakuja
usiniletee.
Ah, madhe wacha.
Ah, usiniletee.
kuniuliza hizo maswali mbele ya watu.
Ah ah.
Hata usiniletee.
Unakuja kuniuliza hivyo. Eh?
Allah.
Unaona, unaona
Nini?
Wewe ndio umetufundisha hii.
Wewe na wewe umenyamaza nini? Unajifanya
Ah.
Ati mimi ndio nimewafundisha hii.
mzuri. Unaongea nini wewe?
Quinta.
Eh?
Unaniuliza mambo ya bwana.
Eh?
Wewe si ulikuwa na bwana watatu?
Hebu naye kaa kando. Eh?
Bwana watatu umepeleka wapi?
Tulia, msipigane.
Different.
Umejuaje Eh?
Different. Alafu unauliza umalaya, umalaya imeanza na wewe.
Wakati nilikuwa nakusomesha uliuliza hizo maswali. Uliuliza hizo maswali.
Umalaya imeanza na wewe.
Gai, inio mwana gai.
Ah, usiniletee.
Kai madhe. Wacha madhe.
Kuja hapa. Hmm?
Kuja kuja Quinta. Madhe wacha, tulia tuelezewe.
Eh? Niachane na.
Tulia tuelezee pole pole madhe. Unajua sasa umeanza kupigana bure. Kuja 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 Quinta.
Venye anaongea huyu.
Ukweli na umanga. Na lazima leo niongee ukweli.
Yes. Ukweli ndio huyo bro. Huyu amewahi kukatia. Hmm?
Na unakubali.
wewe pia cheza.
Nakuuliza bro.
Bro, nimeshinda nikiinsist hii mambo ni ya familia.
Unajua tuko hapa kujua ukweli.
Tungesolve kama watu wazima.
Yes or no? Amewahi kukatia.
Eh.
Sawa. Madhe ulipea huyu simu achatishe huyu.
Tena huyu mjinga anakuja kuongea nini hapa?
Juu
Anaongea nini mbele ya watu?
So reason ya kukatia huyu ilikuwa ni gani?
alikuwa anataka ndio tuchukue tu niingize huyu box ndio tuchukue hiyo title. Hata hakuna doa yenye.
Madhesa huyu anaongea nini hapa?
Hakuna doa yenye iko sasa.
Sasa Quinta hutaniambia.
Wacha ni sikiza nikwambie na wewe
Unaongea nini Quinta?
Tulia.
utulie. Ni nini kiberebere?
Tulieni.
Hapana, hapana.
Hivyo venye unasikia ati tunaenda kuolewa na yeye si hivyo. Tulikuwa tumeplan niende nijifanye namtaka ndio nichukue hiyo title deed tuuze hiyo shamba.
Nyamaza, unaweza plani kitu na mtu wewe? Mm. Wewe ni wa wapi?
Oh.
Eh?
So okay.
Unaweza plani kitu na mtu wewe?
Wow.
Mimi nakaa kupendana na mtu anakaa kama wewe? Hebu niangalie vizuri.
Haya.
Na si mlikuwa mnaenda threesome.
Oh, sasa sikai
Quinta.
He, ni juu ya pesa.
Quinta, kiburi yako imefika hapo.
Ni juu ya pesa.
mtu.
Unanidharau hata mimi mamako, si ndio?
Niangalie vizuri.
Oh. But Esther,
Unanidharau hivyo? Eh?
So unaniambia nini wewe?
nimekuambia from the beginning.
Umenicheat first of all.
Esther, wacha kuoverreact tafadhali.
Beginning that
Nyamaza.
Unanicheat first of all. Alafu
Esther,
shetani ako kwa
unaniacha
nyamaza.
kazi ya kuharibu ndoa yetu.
kunipoint, acha kunipoint.
Eh.
Unaona sasa mali shetani ametokea.
Usinipoint wewe na nitakupiga.
Unaona mali unaona mali temptation zimetokea.
Usijaribu kunipoint.
At least umeona aka kamtu kafupi au watu au like your sisters are the enemy.
Kamtu kafupi nini? Kamtu kafupi nini? So ngoja kwanza pia wewe. So mlienda mkapanga na madhe,
No.
Hebu nyamaza wewe kiherehere
muende muuze shamba
Bana wewe.
hii.
kama mzani involve.
Nyamaza.
Na hizi vitu zote tulikuwa pamoja.
Eh?
Wapi pesa?
Pamoja na nini?
Pesa yenye tumetafuta na
Hatukuwa tunalala na
Pamoja
wewe iko wapi ya
pamoja.
na nini?
kujenga?
Hatukuwa tunalala na pamoja.
Savings
Wewe unasema ati nilikuwa
Ulikuwa penye ulikuwa unapewa.
Unajua?
Si ulikuwa penye kenye ulipewa?
nakupatia nini?
Kila mtu unajua sana anaona ako kwa story yake. Tumsimame tuongee basi vizuri. Si ndio? Quinta. Reason ya wewe kukatia huyu on behalf of mama yako ilikuwa huyu jamaa mpeanga pesa ama? Eh.
Eh, alafu sasa ndio nini tulikuwa tunataka kuuza hiyo title deed tupate do.
Na ngoja kwanza before muanze kuenda ma threesome, nini ili happen mpaka mkaenda kuanza kulala na Mose threesome?
Eh.
Ni mama yenu aliwatuma?
Si ni yeye.
So reason being
Yeye alikuwa kwanza, yeye kwanza ndiye alikuwa anamtaka wa kwanza. Ikakata kuingiana eh.
akakataa. Ehe, alafu akawatuma.
Quinta.
Si ndiye akatutuma sisi.
Eh.
Quinta.
Eh.
Unaweza nyamazisha hiyo mdomo yako wewe?
Siwezi nyamaza.
Ongea chenye unajua.
Nimekuja kuongea leo kenye nimajua.
Eh?
So nyinyi wote ni nyoka hapa. Hakuna mtu mzuri.
Nyoka imeanza na wewe.
So from there na unajua mahali mama yako anaishi.
Hakuna mtu mzuri hapa.
Eh, kwanza hiyo nyumba mnashinda mkisema sijui yo naijua kwenye iko. Na kuna mwanaume anakuanga, wanaume wanakuanga kwa hiyo nyumba.
Wacha kiherehere yako.
So ulijenga nyumba, ulijengea mama.
Nyamaza. Unaongea nini hapa?
So ni ukweli.
Na nilikwambia unyamaze.
Ndio umeweka wanaume kwa nyumba.
Seriously? Seriously?
Inakuhusu nini aive?
Inakuhusu nini? Inakuhusu nini? Wewe ni mtu mzima, jipangie maisha yako na mimi nipange yangu. Hebu achana na mimi wewe.
Mimi kwanza unionyeshe baba yangu, nipe baba yangu niende hata kama anakaa aje nitaenda kukaa na huko.
Sasa mbona umeruka mama yako na mlikuwa umepiga madeni?
Ah, ni juu pia yeye nimechoka na yeye mara yake pia yeye.
Oh, umechoka na mimi?
Nimechoka by the way.
Oh, umechoka na mimi? Hata wewe kwangu usikanyange. Sawa?
Kwako kugani?
Usikanyange kwangu.
Kama si kujegea ungekuwa na kwako.
Hiyo sasa ndio nitakaa na nitakaa venye nataka. Hutaniambia venye nitaishi. Maisha ni yangu, nitakaa venye nataka.
Wewe.
Wewe naye nyamaza.
Mmoja akiongea, mumwache mwingine anaongea mnamaliza.
Nyamaza.
So msiongee at the same time nyinyi wote, si ndio? Madhi unasema aje?
Huyu hata saa hii akitoka hapa asiende kwangu. Wamenichosha wote. Kila mtu apaki vitu zake na aende.
Tutaenda ukituonyesha kila mtu baba yake.
Sasa si wamesema wanalipiwa rent na huyu.
Ungeniuliza ukiwa mdogo. Eh? Amenalipiwa rent, alikuwa analipiwa rent na Esther. Lakini saa hii wako kwangu na hivi. Wanakaa kwangu.
Sasa mambo imechemka.
Imechemka. Sasa kila mtu apaki vitu zake na aende. Aive na Quinta siwataki tena, mmenichosha. Hata mmenikula kichwa, mmekuwa watu wazima. Na ndio sababu ulitupwa na bwanako kiherehere hii. Unaweza tupwa na bwanako sababu ya watoto watatu. Na uko na watoto watatu. Kiherehere hii unakuja kuniambia nini?
Wewe uko na wangapi?
Mimi nimewalea, unaweza lea hata mtoto.
Heri mimi niko heri mimi niko na watoto watatu wa baba mmoja. Wewe uko na wangapi?
Usiniletee kiherehere yako hapa wewe.
Watatu baba different.
Eh? Usiniletee hiyo kiherehere yako hapa, sawa? Usinirushie hiyo mdomo yako, sawa? Eh?
Sina kutoka sasa sina mama.
Hakuna shida.
Acha ikae hivyo.
Hata kama ningekuzaa na ukufe ningesahau na wewe. Ya nini sasa? Unashinda ukinisumbua akili hapa. Unanisumbua, unanikula kichwa kwa nini?
Ningejua hata mimi ningeenda kuzaliwa kwingine.
Ungeenda kuzaliwa kwingine. Mbona hukwenda kuzaliwa kwingine?
So, wewe pesa.
Asante Mungu kwa kujipata kwangu. Sababu hata saa hii urudi kwangu. Arudi.
At least acha nielezee wife venye mambo inaenda.
Mimi si wife tafadhali.
Tulia, tuongee, eh? So nimekuja kurealize kuna deal imekuwa ikihappen. So Quinta chini ya maji, nyinyi mlikuwa mnataka tu kuharibu ndoa yangu na Esther. Esther, you see, now you have all the reasons to forgive me.
Ndoa ya nani? Mbona ulikubali? Mbona ulikubali? Mbona ulikubali hizo
Nyamaze Moses ya kuelezee.
Wewe na kiberebere uko nayo.
Hapana, siwezi, mkaoane.
Tulia upangwe. Tulia upangwe.
Tulia uelezewe, Esther.
Hakuna ndoa iko hapo.
Mkaoaneni.
Tulia, najua uko na hasira.
Kaoaneni, kaoaneni.
Tulieni.
Wewe nawe wacha kumwambia hivyo. Wewe uko na akili mingi umefanya nini? Wewe uko na akili mingi umefanya nini? Wewe uko na akili mingi umefanya nini? Umetupwa na bwanako. Uko na akili mingi umefanya nini? Na hata kulea watoto hujui. Bwanako amebeba watoto.
Baba yao.
Sababu hata kuwapikia uwezi.
Hata sana.
Eh?
Regret sana kufikiria tunaweza
Unaregret nini wewe? Unaregret nini?
No,
Sasa-
Ulikuwa unafanya nini na mama na sister zangu?
Nataka kueleza, nataka nikueleze.
So- Aya, Esther tulia. So kuna shamba ilinunuliwa mahali.
Eh.
Na hiyo title deed iko kwa jina ya Moses.
Like tulikuwa tunataka kuchange.
Ulikuwa unataka kuchange.
Kwa yetu.
Aya, na kuna nyumba imejengwa.
Kusema nini
Na hiyo nyumba tunawapeleka mwende, unakupeleka uende hiyo nyumba.
Nataka kuona hiyo nyumba. Na wewe mjinga wewe.
Nakupeleka leo.
So unaona penye wana mipango.
Nakwambia, acha nikwambie, naita daktari, vitu zangu mtanirudishia.
Nyamaza.
Mtanirudishia.
Shida hapo ukisema utarudishiwa.
Relax, mama.
Unataka kurudishiwa nini?
Naita daktari, mtarudisha mama. Kwanza wewe una support huyo aolewe na Mose. Na unajua tu vizuri sasa unakuja kumtusi.
Nini? Usiniletee hata wewe. Mwite.
Sasa kila mtu akunde nini jasho yake.
Unataka kumtoa wapi si mwite. Kwani nakuogopa mimi?
Hata siwa trust tena. Hata wewe mama, hata wewe sikutrust
Mimi si Mungu, usinitrust hata kidogo.
Esther, mimi najua bado unanipenda.
Wewe naendelea kulisha wanaume Nairobi.
Unanisikia?
Wewe na nyamaza kiherehere.
Wewe acha na mambo yako ya love, sitaki love zako za matakataka.
Like hii mambo tuende tu tuongee venye tulipatana tukiwa
Wewe ndio umetufunza hizi tabia zote.
Aive nyamaza.
wawili.
Wewe, sitaki story zako.
Nyamaza.
Ongea na Quinta ndio ulikuwa unaoa.
Acha niongeleshe wife kidogo.
Naita daktari mnirudishie vitu zangu zote.
Edo mwite. Kwani tunakuogopa? Kwani tunakuogopa? Edo muite.
Nipeleke kwa hiyo nyumba, hiyo nyumba yenye nasikia imejengwa nipeleke.
Utaenda wewe.
Na wewe savings zote nataka.
Unasikia?
Hii story haijafika.
Nataka Esther, nataka utulie, tujue venye story ilikuwa imeenda. Sasa unajua madhe akiongea kila mtu asiongee.
Hiyo kiberebere yako ndio inafanya
Waeleze, waeleze.
Sasa utulie. Tusikie venye story ilienda.
Na hii story haijafika kwenda kwa daktari. Hii ni mambo bado tunaweza suluhisha.
Sasa wacha nikuulize. Kuna shamba ulinunua na pesa ya Esther.
Of course, like, hiyo pesa ni yetu.
Shamba iko, shamba iko.
Unajua Esther akiwa wife yangu, pesa ni yetu.
But shamba iko.
Shamba iko na pia nyumba yetu iko.
Aya, title deed nani ako nayo?
Yeah, of course nilipea Quinta na lakini iko registered kwa majina.
Quinta, si ndio? Quinta, nani ulipea title deed hiyo shamba? Title deed ya shamba iko na?
Iko na yeye.
Mbona unadanganya na uko na title deed hiyo shamba ilinunuliwa?
Mi tulikula hiyo deal na hiki kirafiki nakuja kuongea hapa. Eh? Kwa nini nakuja kuongea maneno hapa zenye nilikwambia ni siri zetu? Eh?
Mbona unakuja kuongea security zetu hapa?
Yaani alikwambia uende.
Ule mkubwa nilikuwa nafikiri uko na akili na kumbe hauna.
Kama wewe mwenyewe una akili, una expect mimi nitoe wapi?
Wewe una akili sababu kama ungekuwa nazo ungekuja kuongea maneno kama hizo hapo. Nilikwambia aje? Ndio vitu za sisako zisipotee na huyu mwanaume. Alafu sasa unakuja kuongea hapa.
Zipotee, mbona hamkumwambia hizo story venye zinaendelea?
Na una kiherere kwa gerezea aje?
Kitu aliniambia.
Kujifanya hapa anajua, anainua mdomo ni kama anajua zaidi. Nilikwambia tangu mwanzo ungojee tutakuelezea ukweli. Lakini sasa wewe unainua mdomo hutaki atakuelezewa, utaelezewa aje? Na hiki kisirani yenyu.
Ulikuwa unataka mwanaume mwenye amekuja juzi umjengee nyumba akange kwa hiyo nyumba.
Alikwambia hivyo.
Si ndio nilikwambia unyamaze.
Mlikuwa kwa room mkadiscuss naye.
Sasa mbona sasa hivi mmekosana na mama yako? So uliseduce nani Moses mkalala na yeye akakupea title deed. Sasa deal ilikuwa muende mumbadilishe majina muuze hiyo shamba.
Like
Atina niongelesha hivyo.
Haya na, bro, na hii shamba na hii nyumba yenye ulijenga na pesa ya nani ya Esther, mbona uliachia
in the first place? I am really regretting. Eh? Najua Mama Esther as venye nimeongea from the beginning ni mtu ako. Unaona sasa hii matusi ndio mimi sita Unaona hii matusi ndio mimi sita entertain.
kiherehere ya mtu. Na ndio sababu kilishindwa kukaa kwake.
Usijaribu kunitusi tena
Si unyamaze wewe.
Mwanaume mjinga.
Ama ulimwachia juu alikuwa anakuletea wasichana wapi?
Quinta nyamaza.
Ambia huyu mtu asinitusi.
Quinta nyamaza.
Quinta nyamaza.
Aha.
Faina nitakuchapa.
Hii story iko hivi. Nilibuy title deed. Tukajenga nyumba. Nikasikizana na madhe juu ye ni mtu wa mabiashara hapa na pale. Ile do yenye Esther anatuma tu invest na yeye. Unaelewa? Alafu sasa badala alipe rent pia ile do yenye anamtumia badala alipe rent I invest. So tukuwe na ka business ketu kenye inaweza generate do ya familia. Nimekwambia mimi sina familia, mimi ni mtu yatima kabisa. Eh? So this is the only family this is the only family I depend on. Ndio maana mimi nimesema hiyo mambo ya daktari tusifike huko.
Sawa. Sasa hii nyumba venye uliachia madhe, mbona hukuambia bibi yako?
Like sasa si ndio bibi amekam, hizi story nafasi
Kwani amuongeangi kwa simu?
Sababu tunasema
Nimekwambia
na wanaume.
Aya.
Nimeongea from the word go as an intellectual, some things have to be procedural. Like lazima vitu ziende na mpangilio.
Unapumua nini wewe? Unapumua nini? Unapumua nini?
Sawa, so mtulie.
Unapumua nini?
Tulieni basi.
Unapumua nini? Si wake moto. Unapumua nini? Unapumulia nani hivi? Unapumua nini? Unapumua si wake ama ulipuke kama baruni. Ndio sababu umekuwa mfupi hivi, sababu ya hiyo ukali yako. Ya hiyo ukali yake.
Akumbuka ndio maana kwa mfupi.
Ndio yako hivyo. Na hii ukali yake. Wewe, wacha kunipumulia venye unapumua hivi. Wacha kunitingizia kichwa hivi. Unasikia? Naweza
Sasa tufanye hivi. Quinta, reason yenye Moses kuachia mama yenu nyumba ilikuwa ni gani? Nataka tu kuwe honest useme kweli.
Si walikuwa wanamtaka pia yeye ama ni nini?
Ngoja.
Ala.
Sinasikia kulikuwa na mambo ya threesome ama alimpea nyumba juu ya threesome.
Kuna maneno ya heshima unaweza ongea mbele ya watu. Wewe pia jiheshimu.
Maneno ya heshima aje ushaharibu.
Wewe mwenyewe umejiheshimu.
Anaongea nini hapa? Sasa ni kitu ni gani ina make sense kwa hizo vitu zote unaongea?
Mbona alimwachia nyumba? Quinta, wewe tuambie tu kweli, wewe kwa tu honest useme kweli. Mbona alimwachia nyumba?
Juu walikuwa wanataka kukulana.
Eh?
Walikuwa wanataka kukulana.
Nyamaza wewe hivi, watu waongee.
Bwana nani? Bwana nani? Wewe kwanza nataka uniambie pesa savings ziko wapi? Hizo shamba zote ulikuwa yani mimi tuna
Nyamaza utaelezewa. Nilikwambia unyamaze utaelezewa, lakini hii kuwaka yako itafanya uelezewe kitu. Eh? Hii kuwaka yako
mali nimefika, sitaki mnielezee, nimetosheka.
Na hizo vitu zote na shida ukisema utarudishiwa, utarudishiwa nini?
Eh? Kubwa ni ama sister zako.
Sasa wewe na hizo akili zako dogo, ulikuwa unafikiria tunakutaka.
Wewe na uko na kubwa umefanya nini? Na umeshindwa hata na kulea watoto wako.
Unafikiria kwanza mimi nakutaka.
Kubwa umefanya nini? Wachana na Moses, sawa? Wacha ni mdefend.
Na wewe mama unatetea Moses kwa nini?
Nawatetea sababu nyinyi wote ni wangu, lazima ni mdefend hata yeye. Nyinyi wote ni wangu.
Exactly, sisi
Nyinyi wote ni wangu.
Hapana, nakudefend sana.
Na sio ulinionyesha huyu. Eh? Na ndio sababu namdefend.
Umchukue. Juu unamdefend.
Nimemchukua Esther.
Unataka kumchukua?
Nimemchukua. Esther, ongea chenye unajua wewe. Nilikuwa naona uko na akili lakini
Umenisaliti kwa kila mtu. Unaonyesha huyu mwanaume vyenye mimi naweza mnaweza nikula pesa.
Na ndio sababu nyinyi wote hamna akili.
Kwanza hiyo hadi hiyo ndoa yangu wewe ndio ulifanya iharibike.
Eh?
Wewe ndio ulifanya hiyo ndoa yangu iharibike.
Ilifanya iharibike na ulikuwa na shida kwa mitandao, hata kupikia watoto huwezi pika. Nini unaweza fanya wewe? Unaweza fanya nini? Na ndio sababu ulitupwa.
Fanya.
Na ndio sababu bwanako alibeba watoto.
Akaenda na wao.
At least ako na wao.
Lea watoto.
Baba wako ulipeleka wapi? Si uliwacha na wao?
Mimi si mnajiona. Si mnajiona.
I am very
Na mbona mko wazima hivi na nimewalea?
Greedy sana by the way.
Niliwapelekea baba yenyu, baba zenyu.
Mara abia bwana yako hatuna sijui nini nitumie do mbebeleze.
Mimi nafanya biashara zangu siwategemei.
I'm very disappointed.
Hata sitaki nini mnisaidie.
Very disappointed.
Unaweza nisaidia nini wewe? Na hata watoto wako wenye umezaa wanasaidiwa.
Kwa hii nyumba akae na amani kama huko.
Siku imagine kama uko na akili ya utoto hivyo.
Na wewe uko aje?
Mi venye mimi ya like nafikiri at least venye uko na vitu zenye mimi napenda, at least kuna kitu tunaweza jenga pamoja.
Sasa huyu ni mrembo kuliko huyu.
Ana.
Wewe naye pia.
Na kaa type yako.
Okay, ni nini uliona kwa huyu yenye sina?
Nilifanya ana shida akiuliza wanaume ate
Ah, hapana, ni nini uliona kwa wake yenye sina?
Vitu za macho za kushinda ukielezewa.
Ni nini? Sasa uliona?
Wewe uone hata haezi atoshana na haka kamtu kafupi hapa. Like at least
Na wewe mwenyewe unabebewa akili. Ebu na usinitusi. Mwanaume mjinga unaenda kujengea madhe nyumba analeta wanaume huko.
Sasa nimeleta wanaume. Nani hivi nimeleta wanaume wagani?
Wanaume huko.
Sasa nimeleta Umeona wanaume wewe?
Kwenda huko.
Nataka mkuja kwa hiyo nyumba imejengwa aonyeshe wanaume kwenye wako.
Nipeleke kwa hiyo nyumba.
Nitakupeleka kwani
Na daktari nikichukua kila kitu mama.
Sikuogopi na hakuna kitu na hakuna kitu utalipwa.
Nakupea mamu imeisha. Imeisha.
Kwanza kuanzia hapo unilipe venye nilikulea basi. Kama unataka nikulipe unilipe venye nilikulea sawa.
Kwani ni alikwambia umzae? Tulikwambia utuzae?
Nani?
Tulikwambia utuzae? Ala.
Eh?
Kuna kulipa nini?
Najua hata hukunitumia barua nikuzae, nilipata nimekuzaa. Na usiniongeleshe venye unaniongelesha wewe.
Tunakulipa basi.
Usichemshe akili ya nani Quinta.
Nani alikutuma utuzae?
Hivyo na hepa hepa hapo.
Maadhi sasa unajua shida ni unatumia wasichana wako wanalala na huyu juu ya pesa. Hiyo ndio shida. Uko na tamaa ya pesa. Ungeongea na
Sidhani kama hiyo ni tamaa ya pesa.
Ndoa yangu ikaharibika wewe.
Nilifanya ndoa yako ikaharibika na nini Quinta?
Ushinda ukipigia hadi bwana yangu. Oh, wewe kijana yangu nitumie hivi.
Bwanako Naye alikuwa ananipigia simu, ananiambia venye umeshindwa hata nakumpikia, hata hakuna kitu unaweza wewe. Nini unaweza?
Nini si bwana yako?
Hata bwanako ananipigia simu na maneno za secret. Eh? Nampigia simu nini? Usiniletee Quinta.
Sawa, sasa tufanye hivi.
Bwana yako uko unapigia simu.
Huyu
naye. Na ikuhusu.
Tunajua uko naye na wanaume hata si naye. Tunajua uko na wao.
Naye na ikuhusu.
Tutakuja kwa hiyo nyumba.
Ni sawa, si mkuje.
Nataka kuiona, nataka kuona hiyo nyumba.
Tutaenda huko.
Na nataka kila
huyu regret sana wewe.
Huyu kwanza huyu mwanamke huyu msichana ni kitu baya sana.
Una ananiangalia ni kama
wewe sasa umebenefit nini kutoka huko?
Peleke wapi?
Wewe naye nyamaza, unaongea nini?
Unaniangalia Pia mimi naweza
sasa wewe.
Oh, unaniongelesha hivyo hivi.
kutaka.
Mimi hata sikutaki. Nani amekwambia nakutaka? Mwanaume umejaza ujinga kwa akili na kupeleka wapi?
Ujinga ni wewe na nishajenga sister yako nyumba.
Hiyo nyumba iko wapi?
Nimemnunulia.
Umemnunulia nini?
Nimewekea
Madhe, mbona pia ulikuwa unadanganya tunataka kwa rento?
Na wewe ni nilikuwa na ulikuwa unajengea madhe
Mimi niko kwa rento, lakini wakitaka kujua kwenye nyumba imejengwa nitawaonyeshwe.
Exactly.
Si amesema ataonyeshana.
Atawapeleka. Hata mkitaka sasa hii tunaenda na wapeleka
Si twende.
Nataka kuiona,
Kwani kuna shida? Mimi sina shida.
Huyu madhe analala na huyu Moses.
Wewe kwenda huko mdomo kubwa na mwili ndogo.
Unaongelesha nani hivyo? Ati mimi Lazima nimdefend.
mnashinda mkidefendiana.
Kama nani? Kama nani?
Ni watoto wangu. Na mbona ukamleta kwangu kanionyesha yeye? Mbona
nikuonyesha yeye uanze kumpea kila mtu kila mtoto wako?
Alikuwa
unanisambaza, unamsambaza, amekuwa sambaza.
Namsambaza na nini Esther?
Nikuulize, ni kirendeti unasambaza? Mbona unasambaza? Mimi
nilikuletea
husband. Ukamaliza hiyo miaka 3 huko.
Community husband, nyamaza.
Wewe unaenda unaita bwana. Huyu ni mtu wa kuita bwana.
Atajua mimi ni nani. Utarudisha kila kitu wewe.
No.
Si afadhali huku kuliko yule bwanako ulikuwa na yeye.
Lugha ya matusi mimi sitaitaka.
Analea nini? Si
lugha ya matusi mimi sitaitaka. Wewe unajua heshima yenye mimi napewa kwa kijiji yangu? Do you know the kind of respect I get? Unaniita community husband.
Kwa kijiji yenu.
I am a responsible man and a father of one.
Wewe ni malaya.
Look at yourself.
Father of one. Wewe hata huwezi kuwa father figure. Hata nahurumia
ya kuita mwenzako maraya na wewe pia wewe ni maraya.
Tunafanyanga malaya na yeye. I'm so proud.
Ukumbuke tukitoka hapa kwenye unaenda.
Hakuna kitu utamfanyia.
Ati hakuna kitu.
Hakuna kitu utamfanyia.
Kwenye mtaenda basi.
Sasa madhe, Mmekosana na wasichana wako.
kwa kukura. Tumekosana na wao.
Juu dili zenye mlikuwa mmepiga za hizi zimejulikana, ndio maana mmekosana. So hii story Hii story yote mama yenu kuambia mwende mlale na Moses ni juu ya pesa.
nafikiri ni mjinga hivyo.
Pesa.
Na mumnyang'anya mali yenye Esther alikuwa anampea. Si ndio? Haya basi sawa. Unajua hiyo nyumba mahali iko?
Najua. Hadi sasa hivi nitaka na
So ile siku mlitoka airport.
Mimi hata kwa kitu inaniumanga ni wanaume wenye analetanga kwa hiyo nyumba. Hiyo ndio kitu inaniumanga sana.
Ni kwako.
Eh, ni kwangu.
Ni kwako.
Ni kwangu.
Tuende at least uone.
Hebu tuone mnionyeshe hiyo nyumba na nijue wanaume wako huko kama wao pia. Mimi nalisha wanaume.
Ukionyesha utafanya nini?
Nalisha wanaume wako. Si wangekulipia hizo pesa ulikuwa unaniitisha wanaume, mbona wako wanakupea?
Nyamaza.
Mamako hivyo Esther.
Ukionyesha utafanya.
Wewe waache wewe kwanza. Wewe kwanza wewe.
Acha kuvalia.
Listen, Esther, nimekujua kama mtu wa heshima sana. That's why I have always chosen you.
Kama ni mtu wa heshima ungeni cheat na familia yangu.
Anakaa kiherehere kama wengine. Huyu ndio nilikuwa na heshima, lakini nyinyi wote ni
unajua kama si hawa Esther angekuwa spoiled.
Eh, hakuwa na kiherehere kama sisi. Umemfanyia nini? Umemfanyia nini? Hakuwa na kiherehere kama sisi. Yeye umemfanyia nini? Faina, umemfanyia nini?
Mnakaa tu kazi yenu ni kulishwa na sister.
Mbona unajifanya saint?
Wewe mwanaume mzima mwenye ako na akili sijui ngapi, mbona unalishwa na mwanamke?
Nyamaza, umesema utakuja kuonyeshana nyumba. Si umesema utakuja kuonyeshana nyumba.
Nataka kuiona. Nataka
na hiyo ndio unatupea.
Eh? Nakupatia kama nani? Nakupatia kama nani? Nakupatia kama nani? Imeandikwa jina ya nani? Imeandikwa jina ya nani? Nakupatia kama nani?
Moses aliwaambia mulale mpaka na mama
Regret sana kujipata kwa hii nyumba.
Moses kuna siku aliwaambia mulale mpaka na mama yenu.
Nakupatia kama nani? Ati nakupatia.
Kwenda huko.
Nakupatia kama si wewe upatiwa title deed na bwanako.
Madhe pia historia ya hizi title deed.
Hata unajua vizuri nilikuwa na nimeona mtu mwenye ako na pesa, si ati hujui.
Na mbona ulishindwa
Kama si wewe,
Kwani kuna vitu gani ndani unasikia miaka wanaume kwa nyumba mimi yenye unaniambia hapa tumejenga.
Tena ukiherehere akuja onyeshane wale wanaume nimeweka.
Nitakupeleka kwa uone. Na wapeleka saa hii.
Haters, eh? Usisikize maadui zetu, sawa?
Hebu nikwambie.
Maadui nini?
Maadui ni nani? Mwanaume mjinga.
Quinta.
Malai nimesema sitaki lugha ya matusi.
Kuja hapa kama wewe ni mwanaume. Kuja.
Quinta. Tuliongea naye tukiwa wawili.
Hapa kama wewe ni mwanaume.
Mimi ni
Quinta, tuliongea naye tukiwa wawili. Umeleta hiyo kiherehere yako hapa mbele ya watu. Ni sawa, kuja uonyeshane. Na wewe ujue kwenye utaenda.
Wawili nini?
Mimi mnakaa mtu wa kukosa kwenye nitaenda. Niangalie.
Hata ukitaka kurudia bwanako mrudie. Hata ukitaka kurudia usiniletee hata chochote. Hata
bado tunaongeanga, sisi tulikosana ila kukosana.
Bado udreach na ubrock usirudi kuniongeresha hata wewe. Sina haja na wewe, hata mimi sina haja na wewe. Ni sawa nilikuzaa, sita regret sababu mtoto aliyezaliwa hatupwi, lakini ujue kitu moja, hakuna siri mtakula na mtu. Wewe ni mjinga sana. Na sijaiona mtoto mjinga kama wewe. Tulikula deal na wewe alafu nakuja kuniletea ujinga hapa mbele ya watu.
Ulikuwa ni kumaliza watoto wako ndio unaita deal.
Ndio uniletea hizo ujinga. Ndio sababu
vibaya.
Hiyo ni deal gani ya kutumia watoto wako vibaya?
Nyamaza, tumeongea nini na wewe? Wewe tulimalizana na wewe hivi.
Sawa. Sawa madhe. So, wacha tutachunguza mahali hiyo nyumba iko, alafu tuende huko, si ndio?
Sawa, chunguzeni.
But sasa ukweli tushajua kwamba mlikuwa mnalala na huyu mambo ya threesome juu mama yenu alikuwa anawatuma.
Nilikuwa tu nataka kujua ukweli na nishajua.
Sawa, wewe uchukue kila kitu yako.
I am regretting a big.
Tutaenda tufuatilie hiyo nyumba tujue na wanaume wangapi wanakaa hapo, pia hiyo title deed tutajua mahali iko madhe, si ndio?
Kuna shida.
Lazima niongee tu na
Na uwezi rudisha.
Sitarudisha.
Si ndio?
Na hata hiki usiniambie nitakurudishia. Wewe ni nani uniambie nikurudishie?
Hiyo nyumba.
Sirudishi.
Ala.
Na hakuna mahali utanipeleka.
Instead uachie watoto wako at least pia wa grow. Wewe pia uko greedy. Wewe sulisulizana ukamalizana na ukazeeka.
Umezaa.
Nimezaa na niko na watoto watatu.
Mtoto mgani? Si wewe ujitafutie zako hata wewe. Unaandisha title deed nikutolee wapi? Ati nikupatie title deed.
Hata rent kama vitu na. Ndio maana mtu anaendanga na anasahau kama ako na mzazi.
Usahau, hakuna shida. Nimekwambia hata kama ningekuzaa na ukufe ningesahau.
Ni sawa, ndio maana sikukufa. Kwani wewe ni Mungu?
Wewe si Mungu. Mungu. Na ndio niliambia sister yako asiache kusema siku nilikuwa na ulikuwa hata yeye alikuwa ananiamini mimi ni Mungu. Hata usiniletee hata wewe.
Sawa basi.
Mama unaniongelesha hivyo?
Nakuongelesha hivyo. Mmenichosha hata nyinyi. Mmenifika koo.
Hiyo respect yote nimekupia umenifanyia hivyo. Tuende kwa hiyo nyumba na kuja na daktari mnanirudishia vitu zangu zote.
Enda ulete huyo daktari wako.
Leo mtu asiwahi hata nipigia simu.
Edo mlete hata saa hii sikuogopi. Hakuna mwenye Nazitaka.
naogopa.
Kwenda huko.
Nifanye nimekwambia kama wewe ni mwanaume pita hapa. Pita hapa kama wewe ni mwanaume. Pita.
Kwani atafanya nini?
Pita kama wewe ni mwanaume.
Anawaka moto.
Huyu si mwanaume.
Mwanaume mwenye umewekwa.
Heshimu nini?
I have respect.
Pewa dera uvae bro.
Ni nini?
Ati mwanaume.
Sababu na umevaa trouser unakuja kutuletea unajifanya yeye ni mwanaume.
Dera mwanaume wa aina gani ati
Ndio sababu umekuwa kiherehere hivi siku zote. Nyamaza hata wewe usituletee.
Umewekwa kwa nyumba unalishwa na mwanamke.
Anajiita mwanaume.
Sawa. Sasa tutaenda kwa hiyo nyumba, si ndio?
Nataka tuende kwa hiyo nyumba.
Sawa.
Huyo daktari, sina shida.
Haya. Sawa.
Si amesema ataita daktari. Sasa umesema utaleta daktari. Enda mlete.
Namuita.
Ah, kwanza tunataka, si unajua hiyo nyumba mahali iko?
Najua.
Na hiyo shamba mahali yenye mahali iko.
Najua.
Sawa. Haya.
Kitu nataka tu ni hiyo title deed utupatie.
Upatiwe na nani?
Sawa.
Sahau and forget.
Sawa.
Siwezi kukupatia.
Sawa. Haya.
Sahau.
Sawa.
Sahau.
Hiyo title deed ni yetu, ukijua hivyo.
Kabisa.
Oh bro, sasa mmeside. Sawa.
Siku side.
Siko na jina ya huyu.
Siku side. Title deed iko kwa jina yangu.
Good.
Ni yetu na my wife.
Usinitaje.
Hey, my wife.
Sawa, wacha tutaenda kwa hiyo nyumba, si ndio? Haya, sawa.
Hakuna shida.
Haya, tutaenda huko.